Kumekuwa na tabia mbaya wakati wa upimaji wa viwanja, mradi wa viwanja 20,000, kuna matumizi mbalimbali yaliwekwa, na hata nje ya viwanja 20,000 maeneo mengi kulikuwa na matumizi yamewekwa. Kuna maeneo yaliyokuwa yamewekwa kwa ajili ya estates. Kuna maeneo ambayo yamepima viwanja vikubwa kwa matumizi mengine ya umma. Sasa watu wanakwenda wanabadili matumizi, wanadanganyana. Mtu wa idara naye anaandika kutoka halmashauri ambaye ni mamlaka za upangaji, na yeye ameshiriki katika kupanga. Matokeo yake wanaanza kupima viwanja vidogo vidogo, tunakuwa na high density kila kona. Hatuwezi kujenga miji ya namna hiyo. Na mimi nimeelekeza kamishna Dar es Salaam, ni marufuku kupitisha mabadiliko ya michoro ambayo hayana sababu za msingi kwa nini wanabadilisha, kama master plan yenyewe ndio kwanza inaanza kutekelezwa, haijamaliza hata miaka 5 tunaanza kubadilisha. Mpaka ikafika hiyo miaka 25 tutakuwa na vijumba kila kona ambavyo vinaleta miji isipendeze zaidi. Kwa hiyo naelekeza hakuna kupokea, na hii sio kwa Kigamboni tu, ni kwa nchi nzima. Na nilishasema na naendelea kusimamia pale ninapokuta na nikipokea malalamiko na ramani nikaletewa na ni afisa amepitisha, wewe ukatafute kazi nyingine, lakini sio kwenye Wizara ya Ardhi, kwa sababu utakuwa unakiuka taratibu ambazo tumejiwekea. Uwepo wa mikataba ya kugushi juu ya umiliki wa ardhi, na hili naomba nilikemee kwa nchi nzima, sio Kigamboni tu, na hasa changamoto iko kwa wenye viti wetu wa serikali za mitaa, wa serikali za vijiji. Mnapokaa, kwanza narudia tena kusema, mwenyekiti wa serikali ya mtaa hana mamlaka mahali popote na wakati wowote kugawa ardhi yoyote. Hana mamlaka kwenye miji, manispaa na majiji, hana mamlaka hayo. Kuna malalamiko ya fidia kwa wananchi ambao uthamini ulishafanyika lakini hawajalipwa pesa zao. Naomba nitoe rai mamlaka zote nchini, pale unapotaka ardhi kwa ajili ya matumizi yako, kwa ajili ya taasisi yako, kwa ajili ya uendelezaji wa aina yoyote ile, uthamini ukishafanyika, unatakiwa kumlipa mwenye ardhi yake pesa yake halali kama fidia, kama uthamini ulivyofanyika, na anatakiwa kulipwa ndani ya miezi 6, huo umeshamlipa. Ikizidi miezi 6 riba inaanza kuongezeka. Kwa hiyo ikizidi miezi 6 tu pale tayari riba inaanza kuongezeka. Ukiongeza miezi 6 mingine riba inaongezeka, na riba ile inakuwa ni, sasa sijajua kwa Kiswahili inasemaje zaidi, lakini inakuwa kwenye compound interest, kwamba itakuwa ni ile pesa yenyewe na riba yake vyote vinachanganywa, inapigwa tena riba nyingine. Lakini ikifika miaka 2 kamili haujamlipa fidia yake, kwa sababu hii ni ardhi clinic, tunatoa na elimu kwa Watanzania. Ikifika miaka 2 hujamlipa, mwananchi yule ana haki ya kuendelea na maendelezo kwenye eneo lake, na utakapotaka tena lile eneo utaenda ufanye fidia na ni uthamini mwingine mpya. Kwa hiyo hapo tukielewana kwa namna hiyo, hatutawasumbua wananchi wala hawatalalamika, hawatailalamikia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na rais ameshaelekeza wananchi lazima watendewe haki kwa rasilimali walizonazo, na ardhi ni rasilimali ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, ambayo ukiitunza nayo itakutunza, ukiitumia vizuri itakupeleka mahala pazuri, na hakuna maendeleo bila ardhi. Sasa kama mwananchi ardhi ndio mtaji wake, alafu unaanza kumpunja kidogo, haipendezi. Kwa hiyo hilo nalizungumza na nalizungumza kwa sababu najua ni nchi nzima watasikia, wataona. Ni marufuku kutwaa eneo la mtu kama hauna pesa ya kulipa.
Waziri, tunatambua katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi. Mimi pamoja na jopo ambalo nimelisema awali tulifanya ziara za mtaa kwa mtaa ambapo tuna mitaa 67, tulifika mitaa yote Mheshimiwa Waziri.
Na ziara yetu hii ilianza tarehe 2 mwezi wa 6 ikamalizika tarehe 20 mwezi wa 7. Kupitia ziara hiyo tulifanikiwa kutembelea tarafa 3, mitaa 67 na kata 9 za manispaa ya Kigamboni. Pamoja na mambo mengine, wananchi walipata fursa ya kutoa kero zao na changamoto zilizowakabili katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, ardhi, mawasiliano, maji, sheria, barabara, umeme, mifugo, uvuvi pamoja na kilimo. Moja kati ya kero kubwa kati ya hayo maeneo yote ambayo tulikutana nayo ama wananchi waweza kuitoa katika mikutano yetu ni swala zima la migogoro ya ardhi. Kutokana na changamoto hii, sasa mimi pamoja na wataalamu wenzangu tukishirikiana na ofisi ya mkurugenzi, katibu tawala na wataalamu wengine, tukaona ni vyema tuandae hili jambo ambalo tunalifanya leo. Tukalipa jina la kliniki ya utatuzi wa migogoro ya ardhi katika manispaa yetu ya Kigamboni ili kuweza kupata ufumbuzi wa kudumu wa malalamiko yaliyopo. Na kupitia ziara hiyo nitaongozana na wataalamu kama ilivyoada kuhakikisha tunawapa ufumbuzi wa migogoro ambayo wanakumbana nayo. Na Mheshimiwa Waziri, hili tutapita katika kata zote, tutawafuata wananchi. Tunajua Kigamboni yetu ni kubwa sana, ina kata 9, lakini ina maeneo makubwa na umbali mkubwa sana. Kwa mfano tukichukulia kata moja ya Pemba Mnazi, Mheshimiwa Waziri, na mitaa 15. Tukisema wananchi hawa watoke kule Pemba Mnazi mpaka kufika ofisi ya mkuu wa wilaya ni umbali wa mrefu sana. Kutoka Pemba Mnazi mpaka kufika kwenye ofisi ambayo ipo ofisi ya mkuu wa wilaya ni zaidi ya kilomita 30. Kwa kuliona hilo tumekubaliana leo natuzindulia hapa, lakini tutafika katika kata zote na tutakuwa tunakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunafikia utatuzi wa migogoro ambayo inatukumba katika wilaya yetu.
Kwa ajili ya hii kliniki ya uzinduzi. Zoezi hili tumelifurahia sana kama wananchi wa Kigamboni na Watanzania wote kwa jumla, kwa sababu ni jambo ambalo linaenda kuondoa migogoro, linaenda kuondoa changamoto zote ambazo ziko ndani ya majumba yetu, na pia linaenda kunyanyua kipato cha mwananchi, kwa sababu kiwanja ambacho kina hati tayari kinatambulika mabenki na mataasisi mbalimbali. Kwa hiyo utazikuta nyumba nyingi ambazo ziko maeneo half cake ambayo ni maeneo ya kibiashara, lakini zinashindwa kuweza kupata mikopo, ziweza kutambulika kwa wananchi. Wewe unabaki una rasilimali lakini ile hufaidiki nayo. Sasa tunakwenda kufaidika nayo hizi rasilimali.
Wa hizi hati tulizopewa leo au kitendo cha kumilikishwa na kupima viwanja na kumilikishwa kutoka serikalini ni jambo jema. Unapokuwa unamiliki kiwanja ambacho kina hati yako mwenyewe yenye jina lako na kila kitu, ni jambo jema hata inapotokea tatizo au unapopata changamoto kuitumia ile hati kama asset. Kama tunavyojua ardhi ni asset, ni asset kubwa na nzuri, na kila siku ardhi inapanda hadhi. Leo unanunua milioni 1, kesho utauza milioni 5, 10. Kwa hiyo ni jambo jema, na unapokuwa una kiwanja una hati, unapokuwa unakiuza kinakuwa kina thamani kubwa tofauti na kikiwa squat. Kikubwa watafute maeneo yapo mengi Kigamboni, yako mengi tena yanayomilikishwa na serikali. Wafate taratibu, watapata muongozo na kila kitu. Tujitahidi sisi kina mama siku hizi tunajishughulisha na ujasiriamali na nini. Unapoweka hela zako kidogo kidogo, nikuhimize mwanamke mwenzangu, weka hela zako, nenda ofisi za ardhi, ulizia, ukitapata maelekezo, utamilikishwa kiwanja. Kigamboni bado ni kubwa, viwanja bado ni vingi. Kina mama tuamke, tusiwategemee kina baba kila siku. Hata sisi tunaweza.